Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mama Dangote kusema kwamba kumwambia Esma, kwa sababu leo Esma anasherehekea sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio?
Kumbukumbu ya kuzaliwa sure.
So Mama Dangote hapa akamwambia kwamba rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, sijutii kukuzaa. Sijutii Kukuzaa.
Kukuzaa.
Sasa baada ya kusema hivyo komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Sana.
Wengi wamerejelea ile interview ambayo Mama Diamond alifanya pale Wasafi Media na kusema kwamba alikuwa anatoka kwa mamake Esma.
Yep.
Kwa hiyo watu wakanot kwamba Esma si mtoto wa Mama Dangote.
Esma.
Sasa leo watu wanashangaa kuona kwamba Mama Dangote anasema sijutii kukuzaa.
Kukuzaa.
Sasa hapa wa kwanza hapa anasema kwamba he, imekuwaje tena Esma, mbona mnatuchanganya? Hebu njooni DM mnipe umbea basi, maana inakuwaje tena leo aseme sijutii kukuzaa?
Kama umezaliwa na mama wawili.
Umezaliwa na maana wewe umezaliwa na mama wawili. Sasa kwamba mama yako mzazi hata hawe kichaa wa aina gani, stili ni mama yako tu, hawezi kubadilika hata kaya fanyeje, huyo ni mama yako tu. Kila lahel kwamba kila anasema kwamba kila mai ana mapungufu yake, kila mai ana mapungufu yake, kila mama ana mapungufu yake.
Kila ana mapungufu yake. Kila nahisi kila mama ana mapungufu yake.
Kwa sababu kwamba mama, si ulisema ni mtoto wa dada yako, mara hii tena unasema ujutii kumzaa, mbona mnatuchanganya?
Hatuelewi.
Hatuelewi jamani. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba mpenzi wangu, ungesikiliza interview mwanzo mwisho ungeelewa nimeongea nini. Au nimeelezea vipi.
Kweli.
Unaona, huyu mwingine anasema kwamba ujue unatuchanganya sisi, tunashindwa kuelewa, tunakaa kubishana tu huku, ni mwanao au ni mtoto wa dadako? Hebu kuwa na msimamo basi. Mama Dangote akaja akamwambia, kwa sababu huyu amemwambia eti mbona unatuchanganya mbwa wewe. Mama Dangote akaja akamwambia mbwa mzazi wako.
Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba wewe si ulisema huyo ni mtoto wa dada yako, imekuwaje tena leo wanasema ujutii kumzaa? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba kashasema mwenyewe kwamba huyu mwingine sasa kwamba ni mwanaye jamani, Bi Mwajei kamlea tu, kwa hiyo ni mama pia. Unaona, kwa sababu kwamba tunajua kuwa ni mwanaye pia, ni comment tu. Okay, anasema kwamba tunajua pia ni mwanaye ila ni comment tu. Kwa sababu kwamba watu wagumu jamani kuelewa. Alisema Bi Mwajei kamlea, yeye alikuwa anapenda sana disco na alimzaa bado ni mdogo sana, ndo dada yake akabeba jukumu la kumlea Esma.
Esma.
Ndo kipindi kile ameposti na picha ile kwamba yupo disco.
Anaenda disco ya ana mimba miezi 9.
Na alikuwa na mimba.
Kwa maana yake watu wameshaelewa kwamba alikuwa anapenda mambo ya disco nini, ndo akabidi mtoto anamwacha kwa dada yake.
Kwa sababu kwamba hata mimi nilisikiliza vizuri hiyo voice call akidai kwamba ni mtoto wa dada yake, ila huyu mama hajielewi. Yawezekana Diamond pia ni mtoto wa Mzee Abduli, ila kwa kuwa tu dash. Kwa sababu kwamba soma komenti yangu utaelewa vizuri, maana unang'ang'ania vitu visivyoeleweka. Kwa sababu kwamba mama, mbona unanizingua, unatuchanganya bwana. Kwa sababu kwamba mbona ulijutia kuzaa na Abdul? Anaomba kwamba anaomba deki yake umrudishie. Okay.
Kwamba aliuza deki.
Aliuzaga deki. Aliuza hivi aliuza deki kwa sababu gani? Kumpeleka hospitali.
Kumpeleka hospitali sijui ya kitu kama hicho.
Okay. Kwa sababu kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho basi njooni huko. Kwa sababu kwamba mama Nyange kwenye ubora wako. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ishi maisha yako mpendwa, ya mitandaoni yaache kama yalivyo, hayatusaidii sisi zaidi ya kutuchanganya tu.
Mama Dangote sasa aishi maisha yake.
Kwamba yani huyu hapa sasa ameuliza swali kwamba mbona mnatuchanganya?
Mnatuchanganya.
So akasema kwamba ishi maisha yako ya mtandaoni haya yatakuvuruga akili.
Kila mtu aishi maisha yake. Yatakuvuruga akili. Kweli.
Hivi yake ni kweli eh?
Kabisa, utakuwa unafuatia maisha ya watu wangapi? Utaenda kwa Zari atakwambia hivi. Utaenda kwa Mama Dangote hivi, Esma atakwambia, yani kila mtu hasa utajikuta unachanganyikiwa. Kwa hiyo kila unatakiwa uishi na maisha yako, wewe wajue tu ndugu zako. Usiwatake kujua ndugu wa wenzako.
Kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wewe ndo uelewi, Esma ni mtoto wake ila kalelewa na mkubwa wake, dada wa mama Dangote. Kuna sasa kwamba we mama ni moto. Kwa sasa kwamba mama, subiri interview ya Mungu ndo utatueleza yote haya.
Jamani. Kwa subiri siku ya kiyama sasa, yani ile interview ya Mungu.
Kwa sasa kwamba tatizo wa bongo hatuelewi, tunakurupuka tu. Esma ni mtoto wa mama Dangote na babake yupo Zanzibar, ni Mwarabu. Maanake huyu alisikiliza interview ile ya Mondi, au sio?
Ya Mondi.
Kwa sasa kwamba watu wengine hovyo kweli kweli. Wewe ulikuwa leba wakati mama anakazana kusukuma mwanae, ama ni miwivu tu inakuchanganya? Wewe kama una watoto wako kwamba haina kwamba ipo kwamba mitoto yako ipo hapo haina mbele wala nyuma. Okay, anasema kwamba we mwenyewe una watoto wako wako hapo tu hawana mbele wala nyuma. Usituletee hasira zako hapa kwa mama wa watu. Wewe pambana na watoto wako, na kama umezaa mapaka shume, ndiyo hayo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Shukuru hata una uzazi ka. Anasema kwamba taarabu kweli kweli.
Taabu kweli.
No, taabu kweli. Kwa sababu kwamba kwani mzazi ni mzazi tu, huwezi kumtafasiri vibaya. Najua mtaongea mengi, lakini naamini angekuwa mzazi wako ungenyamaza kimya. Kwamba
Mama Dangote wanamuongea, je, anashumu je, ingekuwa ni mzee wako, ingekuwa ni mamako, babako anaongea hivyo, ungejisikiaje? Tayari.
Huyu hapa anasema kwamba alafu sasa jamani, kinachonishangaza akiwa mwanae au si mwanae, wewe unapungukiwa na nini? Anasema mpaka unatoka na stress zako huko za maisha, unakuja kutukana mama wa watu hapa. Anasema au mama zao ni malaika, hawana mabaya wanayofanya ka mitandao na stress nadhani zinapelekea kwamba ndo zinawapelekea hivi. Acheni mabando ya pande tu, maana wanaona hatuna cha kufanya mitandaoni zaidi ya kutupiana matusi tu. Na hizo ni baadhi ya comment za watu bwana ambazo wameshushiana hapa kuhusiana na kitu ambacho Mama Dangote kaweza kukisema kwamba mimi bwana Esma sijutii kukuzaa.
Wameshusha maoni. Kumzaa kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo msiri wangu. Mambo mengi amemsifia, ameshow love kwa mtoto wake, na mtoto wake anasema kwamba mama, kuna wakati mimi nakukosea, lakini unabaki kama mama. Siku zote mama anabaki kwa mama, hawezi akabadilika hata siku moja. Ataendelea kukupenda siku zote, maisha yako yote. Hata ukimkosea hawezi akakufukuza.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.